Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, turegesha tena shukrani kwa Mola Tabaraka wa Ta'ala aliyetuwezesha kukutana kwa mara nyingine katika darsa yetu ya kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz. Tunamwomba Subhanahu wa Ta'ala kama anavyotujalia kuweza kuzungumza na kuweza kusikiliza, ajalie yote tunayoyapata yawe ni manufaa kwetu sisi inshallah duniani na kesho akhira. Ikiwa jana tulianzisha mlango wa kitabu Salah, ambapo ibada ya swala ndio ibada muhimu katika ibada zote ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala alituwekea. Tunamwomba Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni waja ambao ni wenye kusimamisha swala kama alivyoomba Saidina Ibrahim alayhi salam akisema kwamba Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Na sisi vile vile kwa baraka za Saidina Ibrahim tunamwomba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni waja ambao tunasimamisha swala kuanzia sisi na watoto wetu na ahli zetu wote inshallah, bali na Waislamu wote ajma'in. Jana tulizungumzia masala ya taarif ama information ya swala, tukataja maana ya kalima cha swala, tukaeleza maana yake kwa urefu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie iwe ilifahamika kwa namna ambayo ndiyo iliyokusudiwa. Leo hatutorejelea tena maana ya swala ambapo tulizungumzia vya kutosha. Leo tutaingia katika nyakati za swala. Kwa nini tuingie katika nyakati za swala? Kwa sababu Mola Tabaraka wa Taala anatuambia kwamba, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala ni jambo ambalo kwamba limewekewa wakati kwa waumini. Yani ibada ya swala ni jambo ambalo kwamba ni la fardhi lilowekewa waumini, lakini kwa wakati, ama ni jambo la fardhi. Kwa hiyo ilipokuwa ibada kama hii ni ibada iliyokuwa na wakati, ni lazima tujue zile nyakati ambazo kwamba yatakaniwa kufanya ibada kama hizi. Sio wakati wote usimame useme kwamba sasa mimi naswali swala ya alasiri, sasa fadhali nimalizie vile vile swala ya magharibi ni swali kabisa, na ukiwa na nishati zaidi useme wacha sasa ni swali na salatu lisha, ili kwanza leo nisifanye jambo lolote bila ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, niwe nimemaliza fardhi zote za swala niwe nimezifanya. Wasema la, nia yako ni mzuri, lakini namna ulioifanya sio mzuri. Limadha? Kwa sababu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hayo ambao unayafanya kwa ajili ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba ni lazima uyafanye, lakini vile vile ni lazima uyafanye ndani ya wakati wake. Wanazuoni wametueleza kila kitu kama tunavyosema mara kwa mara. Wametueleza wakati wa dhuhuri, wakati wake unaanza saa ngapi na unaisha saa ngapi. Wakati wa alasri unaanza saa ngapi unaisha saa ngapi, na nyakati zote kama almaghrib wal-isha wal-fajr. Tukiingia katika kueleza wakati wa salatu dhuhur, ni wakati gani ambao Muislamu anaambiwa kwamba sasa ni lazima uswali salatu dhuhur? Ni saa ngapi? Ni jua likiwa limefikia kiasi gani? Ni wakati ukiwa umefikia namna gani? Wanazuoni wanatuambia awalu waqti dhuhri min zawali shams ila an yasira dhillu kulli shay'in mithlahu wa zada qalilan. Idha zalat ash-shamsu an kabidi as-sama wa sara dhillu kulli shay'in mithlahu wa zada qalilan, basi huo ndio wakati wa dhuhuri. Maana yake ni kwamba mwanzo wa wakati wa dhuhuri ni pale jua linaposimama katikati ya ulimwengu au katikati ya mbingu. Jua linapokuwa limekuwa na al-istiwa, linaposimama katikati, idha sarat ash-shams fi kabidi sama wazalat, linapokuwa jua limestawi katikati ya mbingu likapondoka kidogo tu, Tayari hapo ndio mwanzo wa wakati wa dhuhuri. Ni kumaanisha kwamba kuanzia wakati jua linapokuwa katikati ya mbingu na kuendea nyuma, hapo sio wakati ambao unaweza kuswali salatu dhuhur, bali hapo ni wakati ambao ni wakati wa swala zingine, kama tutakavyokwenda tukizunguka inshallah, tukifika tutaeleza. Kwa hiyo tutazungumzia mwanzo wa wakati wa swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri mwanzo wa wakati wake ni pale jua linapopondoka kutoka katikati ya uwingu au katikati ya ulimwengu kama tulivyosema, likaanguka kidogo. Linapopondoka kwenda upande wa pili, hapo ndio mwanzo wa wakati wa salatu dhuhuri umeingia. Kwa hiyo kuanzia wakati huo unaweza kuswali salatu dhuhur. Na tunazungumza wakati wa salatu dhuhur, hatusemi kwamba wakati wowote ya dhuhuri inapoingia basi we anza kuswali peke yako, la. Kuna masala mengine ambayo tutakuja kuzungumzia kwamba salatul jamaa ni lazima ukimbilie msikitini. Unapoona kwamba dhuhuri imeingia, sasa jiandae na kuswali, uende uelekee msikiti ambao uko karibu na wewe, ili upate fadhila ambazo kwamba ni nyingi. Kwanza utapata fadhila za swala kwa wakati wake, maanake swala mwanzo wa wakati wake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliulizwa, ayul a'mali afdal ya Rasulullah, ni amali gani ambayo kwamba ni bora? Akasema as-salatu liwaqtiha, amali bora zaidi ambayo inapendekeza kwa Muislamu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza ni kuiswali swala kwa wakati wake. Na kama tutakavyoeleza mbele inshallah, kila wakati wa swala, adhuhuri, alasri, maghribi, ishai, kila wakati umegawanyiwa nyakati zaidi ya tatu nne, bali kuna baadhi ya nyakati ambazo kwamba mathalan salatu dhuhuri ama salatu alasri imegawanywa vipande saba wakati wake. Kuna wakati ambao kwamba ni wakati bora, kuna wakati ambao kwamba ni wakati ikhtiyar, kuna wakati wa karaha, kuna wakati ibaha, mpaka kwenda katika wakati wa haramu. Inshallah maudhui hiyo itakuja mbele. Kwanza tupate kujua zile nyakati zenyewe ni nyakati gani. Idhan awwalu salati dhuhri au awwalu waqti salati dhuhri min zawali shams ila an yasira dhillu kulli shay'in mithlahu wa zada qalilan. Tumejua mwanzo wa wakati wa swala ya dhuhuri ni kwamba ni pale jua linapopondoka kutoka katika katikati ya mbingu, hapo ndio mwanzo wa wakati wa salatu dhuhuri. Tayib, wakati wa dhuhuri unaendelea mpaka saa ngapi? Wanasema ila an yasira dhillu kulli shay'in mithlahu wa zada qalilan. Utakwenda wakati wa swala ya dhuhuri, itakuwa unaweza kuswali wakati wowote. Mwisho ni wakati gani? Pale inapokuwa kivuli cha kila kitu kimefikia mfano wake na ikazidi kidogo. Pale inapokuwa kivuli cha kila kitu kimekuwa sawa sawa na kitu chenyewe, sasa hapo ikizidi kidogo, wakati wa dhuhuri huwa umekwisha. Ni nini maana ya maneno haya? Kwa mfano wewe mwenyewe wajua wewe una futi ngapi. Kwa hiyo ukitaka kujua wakati wa dhuhuri kwamba uko ama umetoka kupitia kwa jua, nenda ukasimame sehemu ambayo kwamba kuna jua, utaangalia kivuli chako. Kile kivuli chako ukikipima kikiwa sawa sawa na wewe mwenyewe, futi ziko sawa sawa, lakini imezidi kidogo, sasa hapo wakati wa dhuhuri huwa umekwisha. Kwa hiyo mwanzo wakati wa dhuhuri ni pale linapopondoka jua kutoka katika mbingu, inakwenda wakati huo mpaka kivuli kinarefuka. Maanake tunaona kwamba jua kila likishuka na kivuli kinakwenda, jua kila likishuka kivuli kinakwenda kuwa kirefu, kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo jua pale linapofikia kwamba kivuli chako kinapiga kiasi ya wewe mwenyewe, ama mathalan ukachukua kijiti ama ukachukua kalamu au ukachukua nguzo yoyote ambayo kwamba unaweza kupimia, kwa sababu wewe mwenyewe si kweli kwamba utasimama alafu uangalie kivuli alafu ujilaze upate kupima kivuli chako na wewe mwenyewe, sio rahisi, yani si kweli. Na ukionekana wafanya namna hiyo, watu watakupigia hesabu nyingine. Yani unaweza ukachukua mathalan kalamu au fimbo au chochote ambacho kwamba unaweza ukakieka ukatia alama mahali ya kivuli alafu ukalalisha. Ukilalisha ukiona bado kivuli ni kifupi, fahamu kwamba bado wakati wa dhuhuri haujatoka huko, unaweza kuendelea kuswali. Lakini unapoona kwamba kivuli kimekwenda kimepita kile kitu ambacho kwamba wapima nacho, kimezidi kidogo tu, wanazuoni wamesema kwamba wazada qalilan, ikazidi kidogo. Kwa hiyo kuanzia jua kupondoka kutoka katikati ya mbingu, likipondoka kidogo tayari wakati umeingia, wakati wa dhuhuri. Wamesema ghairu dhilli listiwa, maanake dhillu listiwa haisabiwi. Dhillu listiwa ndio hiyo kivuli kidogo ambacho kwamba ni kiasi ya kuweza jua kupondokea upande wa pili. Kwa hiyo ikaenda wakati wa dhuhuri mpaka ikafikia wakati ambao kivuli cha kila kitu imekuwa ni sawa sawa na kitu chenyewe na ikazidi kidogo, hapo wakati wa dhuhuri huwa umetoka. Tayib, twende katika wakati wa al-asri. Ma huwa awwalu waqti al-asri, wakati wa alasiri mwanzo wake ni upi?
Wanatuambia wanazuoni, idha sara dhillu kulli shay'in mithlahu wa zada qalilan huwa awwalu waqti al-asr. Hapo tunapozungumzia kwamba ndio mwisho wa wakati wa dhuhuri, inapofikia hadi hiyo, fahamu hapo ndio mwanzo wakati wa alasiri umeingia. Inapokuwa kivuli cha kila kitu mfano wake na kikazidi kidogo, hiyo kuzidi kidogo ni kumaanisha kwamba wakati wa alasiri umeingia. Na madhhab tunayokarrir kama tunavyosema mara kwa mara ni madhhab ya Imam Shafi'i. Kwa madhhab ya Imam Shafi'i, wakati wa alasiri ni kuanzia inapokuwa kivuli cha kila kitu mfano wake kikazidi kidogo, hapo wakati wa alasri umeingia. Taib, wakati wa alasri unaendelea mpaka lini mwisho? Unakwenda wakati wa alasri, tunasema unakwenda mpaka ghurubu shams, jua linaposhuka au jua linapozama. Jua linapozama huwa tayari wakati wa alasri umekwisha. Kwa hiyo tumefahamu kwamba mwanzo wa wakati wa alasri ni pale kinapofika kivuli cha kila kitu mfano wake na kikazidi kidogo, mwanzo wakati wa alasri ndio huo. Mwisho wake ni pale unapoona jua sasa limekwenda kuzama. Ukiona jua limeanza kuzama, fahamu wakati wa alasri umeanza kuisha. Ukiona jua limekwisha, fahamu wakati wa alasri umekwisha. Kwa hiyo tumefahamu mwanzo wa wakati wa dhuhuri na mwisho wake, na tumefahamu mwanzo wa wakati wa alasri na mwisho wake. Taib, sasa ni wakati al-maghrib, wakati wa magharibi ambao unaambiwa kwamba sasa ni lazima usimame na uswali salatul maghrib ni wakati gani? Wanasema kwamba min ghurubi shams ila ghurubi shafaq al-ahmar, mwanzo wa wakati wa magharibi ni pale jua linapomaliza kuzama au jua linapoisha kushuka. Ukiona jua limezama hakuna tena hata ile ukucha size yake, sasa fahamu kwamba wakati wa magharibi umeingia. Naam ustadh, bado haijaadhiniwa. Hatukusema kwamba wakati wa swala mwanzo wake ni mwanzo wa kuadhiniwa, la. Tumewahi kusema mara kadha wa kadha kwamba adhana ni ish'ar, adhana ni al-i'lan, ni kunadi, ni kueleza watu kwamba wakati umeingia, lakini sio kwamba isipoadhiniwa basi wakati hauingii. Tufahamu vizuri eh? Si kwamba isipoadhiniwa huwa siku hiyo haikuingia wakati hata mmoja. Mathalan, tuamue kesho tumefunga Masjidul Imtiaz na misikiti yote Nairobi, watu wamesema mgomo wa kuadhini, hakuadhiniwa alfajiri, adhuhuri, alasri hata wakati mmoja. Usije ukasema alhamdulillah leo ni utla. Kwa nini? Kwa sababu nyakati hazikuingia. Kwa nini nyakati hazikuingia? Kwa sababu leo misikiti haikuadhini. Ukasema kwamba kutokuadhiniwa ndio kutokuingia kwa wakati. La, adhana ni mujarrad wa ish'ar ambayo ni i'lan, kufahamisha Waislamu kwamba wakati wa swala umefanya nini, umeingia. Lakini wakati wenyewe una sampuli zake za kuingia. Wakati ukifika ni wakati umefika, hata kama bado haijaadhiniwa. Adhana yenyewe sio fardhi, adhana ni sunna. Shahidu, wakati wa magharibi mwanzo wake ni pale jua linapomaliza kushuka, na mwisho wa wakati wa maghrib ni ghiabi shafaq al-ahmar, kumalizika au kuisha mawingu mekundu. Wakati inapoingia swala ya maghrib au inapoingia wakati wa magharibi, ukiangalia upande wa kutwa jua utaona kwamba kule jua likishuka tayari kuna mawingu mekundu yanatandatanda. Kwa hiyo yale mawingu mekundu yanapokuwa yameanza, ndio wakati wa magharibi bado unakuwa huko. Maanake wakati wa magharibi si kwa ajili ya mawingu, wakati wa magharibi ni kwa kuwa jua limefanya nini, limeshuka. Sasa unapoangalia kwamba bado mawingu mekundu yapo, fahamu kwamba wakati wa magharibi ndio bado upo. Mwisho wa swala ya maghrib au mwisho wa wakati wa maghrib, unapoona kwamba mawingu mekundu sasa yamekwisha, yameondoka, hakuna tena mawingu mekundu, hapo wakati wa magharibi huwa vile vile umekwisha. Tayib, tukimaliza wakati wa maghrib tuingia katika wakati wa isha. Ma huwa awwalu waqti al-isha? Wakati wa isha nao tukitaka kujua mwanzo wa wakati wa swala ya isha ni wakati gani, wanatuambia kwamba min ghiyabi shafaq al-ahmar ila tulu'i al-fajr as-sadiq, ni kuanzia pale mawingu mekundu yanapokwisha, kuanzia pale mawingu mekundu yanapoyayuka ndio mwanzo wa wakati wa al-isha umefanya nini, umeingia. Tayib, ma huwa akhiru waqti al-isha? Ni lini mwisho ya wakati wa isha? Ni saa 3, ni saa 4, ni saa 5? Kuna baadhi ya watu inapoingia usiku saa 3, saa 4 anakwambia ustadhi, leo sikupata salatul isha. Kwa nini hujapata salatul isha? Ustadhi, sasa ni saa 4, sasa ni saa 5, watu washaswali na mimi sijaswali mpaka sasa, kwa hiyo naweza kuilipa kesho. Tunasema la, hakuna kuilipa kesho, bado wakati wa ishai upo, elimu yako ndio ndogo, lakini wakati wa ishai ni mkubwa. Idhan Mwisho wakati wa Isha ni saa ngapi? Wanatuambia ila tului alfajr as-sadiq. Mwisho wakati wa Isha ni pale inapochomoza alfajr as-sadiq, alfajiri ya ukweli. Kwa hiyo tumepata kwamba wakati wa Ishai ni wakati mrefu ambapo mwanzo wake ni kuanzia mawingu mekundu yanapokwisha, unakwenda wakati ule, manake kuanzia pengine saa 1:30, saa 1, saa 2, saa 7, saa 9 mpaka saa 10, mpaka saa 10:30 pengine na mpaka saa 11. Hayo ni masaa zaidi ya masaa 10. Huo ni wakati wa Isha. Lakini Muislamu atakwenda zake makazini apambane na jam, akifika nyumbani ni saa 3, saa 3:30, aseme basi wakati wa Isha ushatoka, wacha nilale. Inna rabbaka ghafurur rahim, Mola wako ni mwenye kusamehe. Naam, Mola wako ni mwenye kusamehe. Na wewe kwa nini hutaki kusamehewa? Sijakataa kusamehewa, umekataa kusamehewa kwa sababu umelala bila ya kuswali. Ukilala bila ya kuswali ni kwamba umekataa kusamehewa. Mwenyezi Mungu anamsamehe yule ambaye kwamba anataka kusamehewa. Idhan wakati wa Ishai ni kuanzia mawingu mekundu yanapokwisha mpaka kuchomoza alfajru sadiq, alfajiri ya ukweli. Na tumetaja mara kadha wa kadha kwamba alfajru fajrani, alfajru sadiq walfajru alkadhib, ama awaluhu alfajru alkadhib wa thanihi alfajru sadiq. Alfajiri ni mbili, kuna alfajiri ya urongo, baadaye kuna alfajiri ya ukweli. Alfajiri ya urongo ni ile ambayo kwamba yakhruju dawuhu mustatilan, ambao ukiangalia wakati ule utakuta imetoa mwangaza, lakini mwangaza wake unakwenda kwa urefu kutoka juu kwenda chini. Lakini ikienda baada ya muda madakika kadhaa inaingia alfajru sadiq, ambao ni alfajiri ya ukweli, alladhi yakhruju dawuhu mu'taridan, ambayo mwangaza wake unakwenda ukitanda kiupana. Kwa hiyo unapoona alfajru alkadhib imechomoza, usiseme basi alfajiri ishaingia na mimi sijaswali ishai, kwa hiyo wakati wa ishai ushatoka. La, tusema maadamu alfajru sadiq haijachomoza bado unaweza kuswali salatul isha. Hii ni kumaanisha kwamba unapokuwa umechoka mathalan, au umetoka kazini, au umeingia barabarani mpaka umekwenda nyumbani, umefika saa 4 saa 5, unao uwezo wa kulala. Lala mpaka unaweza kuamka saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, mpaka ile kabla ya alfajiri bado dakika 10, dakika 15, unaweza ukaamka ukaswali swala yako ya ishai na ibada yako iko sahiha maadamu umeiswali katika wakati wake. Tayib, tukimaliza wakati wa ishai, kwa kumalizia ni wakati wa alfajr. Wakati wa alfajiri ni saa ngapi au ni wakati gani? Wanatuambia kwamba awalu waqtu alfajri au awalu waqtu subhi min tulu'i alfajri as-sadiq ila tulu' ash-shams, ni kuanzia kuchomoza alfajiri ya ukweli mpaka kuchomoza jua. Wakati huo katikati ndio wakati wa salatu subh. Kwa hiyo unaposema kwamba mimi nimelala, ukiamka saa 12 bado jua halijachomoza, ukasema la, wacha niendelee kulala kwa sababu ustadhi alisema wakati wa dhuhuri unaanzia jua linapoanguka kutoka katikati ya mbingu. Kwa hiyo maadamu wakati wa dhuhuri unaingia wakati huo, ina maana huu wakati wote ni wakati wa asubuhi, unaweza kuswali swala ya asubuhi. Tusema la, ustadhi hakusema wakati wa asubuhi namna hiyo. Ustadhi amesema wakati wa asubuhi ni kuanzia kuchomoza alfajru sadiq mpaka kuchomoza jua. Jua linapotoka wakati wa alfajiri au wakati wa asubuhi umetoka. Kuanzia kuchomoza jua mpaka inapofikia wakati huo, ile ni wakati wa swala za sunna. Kuna salatul ishraq, sunnatul ishraq, kuna salatu duha na swala zingine ambazo kwamba zinaitwa salatul awabin na swala kadha wa kadha ambazo kwamba za sunna unaweza kuziswali. Kwa hiyo kiufupi, hizo ni nyakati za swala tano ambazo kwamba tumezitaja. Mwanzo wa wakati wa dhuhuri ni ninapopondoka jua kutoka katikati ya mbingu mpaka kufikia kivuli cha kila kitu mfano wake kikazidi kidogo. Hapo ndio mwisho wa wakati wa dhuhuri na ndio mwanzo wa wakati wa al-asri. Wakati wa alasiri unaendelea mpaka kutwa jua, kuzama jua. Hapo wakati wa al-asri huwa umekwisha na ndio mwanzo wa wakati wa maghrib. Wakati wa maghrib unaendelea mpaka yaondoke mawingu mekundu. Hapo ndio mwisho wa wakati wa magharibi na ndio mwanzo wa wakati wa ishai. Wakati wa ishai unaendelea kuanzia kuondoka mawingu mekundu mpaka kuchomoza alfajiri ya ukweli. Hapo ndio mwisho wa wakati wa ishai na hapo ndio mwanzo wa wakati wa asubuhi. Wakati wa asubuhi unaendelea mpaka kuchomoza jua. Jua linapotoka, fahamu wakati wa asubuhi umekwisha. Kwa hiyo hizi ni nyakati ambazo kwamba Ndipo lazima tunapolazimishwa kuweza kufanya ibada zetu, kama ni swala ya isha, ya dhuhuri, ya alfajiri. Kila swala ina wakati wake. Huwezi ukasema wacha nzichanganye, ama leo nimechoka kidogo, wacha asubuhi nitakwenda kuiswali magharibi, au leo sina nishati, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kesho badala ya kuswali asubuhi moja nitaswali asubuhi mbili, adhuhuri moja nitaswali adhuhuri mbili. La, wewe ni Muislamu ambaye umekuwa na al-istislam wal-inqiyad lima jaa bihi ash-shari'. Ni lazima ujisalimishe na uwe tayari kufuata yale ambayo kwamba sheria inasema. Kwa hiyo sheria imekwambia wakati wa dhuhuri ni hapa, nenda pale pale. Wakati wa magharibi ni hapa, nenda pale pale. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishie kuweza kufuata yale ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuletea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayh birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.